Mwanaume hana cha kupoteza. Usifikiria kuwa hiyo changamoto yako uko nayo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu kwenye ndoa amekuvumilia. Ni wewe tu ambaye haujui kwamba yeye ana mtoto, lakini kuhalisia ni kwamba ndugu zake wanafahamu, rafiki zake wanafahamu kuwa ana mtoto na ni mkubwa tu, na hiyo yote ni kwa sababu una changamoto ya kiafya. Asipoichukulia yeye uzito, na wewe huichukulii uzito, ukijua kwamba mko pamoja. Wewe na mwanaume hamwezi kuwa pamoja kwenye suala la uzazi. Kama utakuwa na uwezo wa kubeba ujauzito, mwenzako atapata mtoto nje ya ndoa. Ni wewe ambaye unajifariji kuwa mko pamoja kwenye safari au kuna matibabu ya kutatua changamoto yako ya uzazi, unasema ngoja nikamshirikishe mume wangu, kama atakubali nitaanza, asipokubali basi, ukijua kabisa kwamba mko pamoja katika safari ya kutafuta mtoto. Hii ni hali ambayo inawakumba wanawake wengi sana. Wanakuja kugundua kwamba wenza wao wana watoto nje na kila kukicha wanajua kwamba mwanaume anachukulia uzito ile changamoto yake ya kutokupata mtoto. Nasisitiza tena, kama hauna uwezo wa kubeba ujauzito, mwenzako atapata mtoto nje ya ndoa. Kwa sasa hivi hutomfahamu, lakini utakuja kumfahamu baadaye na hautakuwa na kitu chochote cha kumfanya kwa sababu umeshindwa kumpatia mtoto kwa kuchukulia poa hilo tatizo ulilonalo la uzazi na kushindwa kumpatia mtoto ndani ya ndoa. Afya yako ni uwekezaji wako.